Somewhere in Kapenguria.
Gavana wa Kirinyaga Ann Mumbi alijumuika na wasichana katika shule ya sekondari ya wasichana ya Kiamugumo na kuwafaa kwa sodo. Hii ilikuwa tu miongoni mwa shughuli nyinginezo alizokuwa nazo, ambapo pia alitembelea hospitali ya Kerugoya ambapo kampuni ya Safaricom ilimkabidhi vifaa vya madaktari na wauguzi vya kujikinga dhidi ya homa ya korona.
We are now here in Kiamugumo Girls Secondary and Kiamugumo Primary. As part of our efforts to empower the girl child, we are going around the county distributing sanitary pads. As you know, the statistics show that every month, about 3 out of 10 girls miss school because of their menstrual cycle, which is a natural occurrence. And so we are working even as a county to ensure that our girls are in school throughout so that they are given an equal opportunity, just like the boy child. Because missing school every month, about 3 to 4 days every month, is a huge impact to their education. And so as part of our efforts under the Department of Gender of the County Government of Kirinyaga and the Department of Education and the Department of Health, we are going around the schools giving out sanitary pads.
Dau langu limefika ukingoni kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Mtazamaji, shukran kwa kuungana nasi na kufanikisha taarifa tulizokuandalia. Niite Frida Mwaka, nitaitika. Nitakuwa na kuacha na mwanahabari mwenza Brian Aseli ambaye yupo tayari kutuonyesha mambo aliyotuandalia ndani ya Youth Cafe, na kutakia usiku mwanana. Kwa heri.